السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. قال الله تعالى: ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الأرض لتنادي كل يوم 70 مرة: يا بني آدم كلوا ما شئتم واشتهيتم فوالله لآكلن لحومكم وجلودكم. Tusalieni Alhadhirun, tuko katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio imeanza rasmi leo hii kwa ufunguzi huu ambao umeshatangulia kwa dua mbalimbali na tawasuli nyingi ambazo zimeshasoma. Inshallah tayari jambo limeshakaa vizuri. Mwenyezi Mungu amezipokea dua hizi na bendera tayari imeshapandishwa. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaq wa anta khairul fatihin. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Tuko katika mkusanyiko wa jambo la heri kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituashiria kwamba alam naj'alil ardha kifata, kwani hatukuifanya au hatukuijalia ardhi kuwa ni yenye kukusanya ahyaan wa amwata, yenye kuwakusanya watu au viumbe walio hai, wa amwata, na viumbe vilivyokufa. Wajaalna fiha rawasiya shamihatin wasqainakum ma'an furata, na tukaijalia pia ndani ya ardhi milima au majabali yaliyo makubwa yaliyo kasi. Wasqainakum ma'an furata, na tukawanywisha nyinyi maji yaliyokuwa mazuri, maji safi, maji yaliyotamu. Mwataka nini tena? Mungu asema wailu yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao basi siku hiyo ikifika, wale wenye kukadhibisha au wenye kubishi watakuja kiona. Ardhi imekusanya, imekusanya kweli kweli. Sisi hapa tuko juu ya ardhi, si ndio? Ahyaa wa amwata, viumbe waliokuwa hai na viumbe waliokufa. Tuko hapa twaonana, yule anakwenda, yule anakuja. Tumekusanyika katika jambo hili tukufu, jambo zito, jambo kubwa. Tuko hai, tumekusanyika katika ardhi. Ardhi imetukusanya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na waliokufa pia wako ndani ya hii ardhi, pia wamekusanya na hii ardhi, ahyaa wa amwata, si ndio? Mambo ya kilimwengu. Sasa leo tumekusanyika katika jambo la kheri, ardhi imetukusanya leo, tumekusanyika kwa mzee wetu huyu, kijana wetu Sheikh Rai pamoja na kamati yake nzima na vijana wake na wazee wake kwenye jambo lao, jambo lao na sisi jambo letu. Tumekusanyika kwa furaha. Mwenyezi Mungu atuzidishie mapenzi, atuzidishie mshikamano. Hivi ndio inavyotakikana. Nini tena baada ya hapo? Akili jambo gani utakalofanya wewe mwanadamu, eh? Baada ya mshikamano kama Hili ni katika mambo ambayo haya wala hayalazimu kwamba shati uwe una shati udhu, ule udhu ni muhimu. Jambo la udhu, kutia udhu kwa tohara ni muhimu, si ndio? Lakini hata kama hizi kuhudhuria, hata kama udhu umekuruka pia, yale yanayofanyika na wewe humo unawapata thawabu. Je, ni mambo madogo haya? Tumekusanywa, Mwenyezi Mungu ametusanya kwa uwezo wake, katutia ndani ya ardhi.